Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni. Ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana anazidi kuonyesha misifa yake anavyojisikia juu ya mpenzi wake KAJALA.
Leaving no time.
Bwana KAJALA Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe kwenda kwake Harmonize. Ameposti picha zinazomuonyesha akiwa ana enjoy penzi lake na Harmonize Konde Boy, jambo ambalo kiukweli kwanza kabisa
Adventurous, embrace the pain when
limemfurahisha Harmonize mwenyewe, lakini pia vile vile ni jambo ambalo limewafurahisha mashabiki wengi sana wa Harmonize na kwa ujumla ni Konde Gang au mashabiki wa Konde Gang kwa ujumla. Bwana, zile picha ambazo zilikuwa missed katika ile party ya Harmonize na KAJALA katika ndoa, katika ile party ya kuvishana pete kule Zanzibar kwenye boti, bwana, zimeisha sambaa huko mtandaoni na kupitia page mbalimbali. Sasa hivi hizo picha zimesambaa na watu wengi sana wameziona, na imeonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize na KAJALA walivyoenjoy siku hiyo. Ukitazama hizo picha unaona kabisa kwamba sura zao zilikuwa ziko na amani ya hali ya juu, furaha ya kutosha na bashasha, mapenzi yalikuwa yakionekana kabisa baina yao.
Now we are.
Bwana Harmonize Konde Boy na KAJALA bwana wameonekana wakiwa wanapendana kweli kweli, lakini KAJALA ameposti hiyo picha, picha kadhaa ameziambatanisha, hizi ziko nne hapa, na katika hizi picha ambazo KAJALA ameziposti bwana, hapa chini akaandika HK forever. Umeona bwana, HK yani Harmonize and KAJALA forever, yani kwamba yeye na Harmonize ni wa daima milele, yani milele daima. Kisha akaweka hapo emoji ya kopa, lakini pia akaiambatanisha na emoji fulani hivi ya pete, bwana, mambo ya mapenzi hayo. Kisha akamtag Harmonize, lakini pia vile vile akamtag Manifest Brand ambaye huyu ndiye aliyeandaa hii shughuli, swala zima la kupiga picha na vitu vingine kama hivyo katika hii event, ndo hii brand ambayo alikuwa ameitaga. Baada ya kuandika hivyo bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section baada ya kuona KAJALA ameposti picha akiwa yuko na Harmonize siku ambayo alikuwa anavishwa pete. Na katika posti hizo bwana, moja kati ya posti ambazo katika comment ambazo zimejitokeza bwana ni hii hapa comment ya Hamisa Mobetto, ameandika hapo my ship. Gigy Money ameandika kwamba kapo ndo hii sasa, mengine ni makopo. Konde Gang page official ya Konde Gang wamekuja wamecomment hapa, ameandika kwamba now playing nitaubeba. Fina TZ msanii huyu wa Bongo Flava na yeye pia amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba I'm screaming, hongera sana. Alafu kuna Azaboy ameandika kwamba bwana wa kwangu ananificha kama sura ya Bongo Trending. Mwingine huyu hapa anaitwa MC Garbi ameandika kwamba this time is forever, yani raundi hii ni milele. Alafu Queen Masanja celebrity mwingine hapa Bongo na yeye pia amekuja ameandika hapa, ameandika kwamba God bless this beautiful love. Bwana Juma Lokole naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuweka comment yao katika page ya KAJALA baada ya kuposti hizo picha. Juma Lokole ameandika kwamba naomba kujua pasipoti yangu imefika ubalozi. Alafu kisha akasema kwamba bwana, sitaki kukosa tukio lolote. Ameandika hivyo Juma Lokole.
Dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Lakini ukichana na Juma Lokole kama nilivyokuambia kwamba kuna Mr. Mwanya ameandika safi kabisa, na wadau wengine kibao ambao wenyewe pia wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section baada ya KAJALA kuposti hicho ambacho amekiposti. Sasa ukichana hai na hizo comment zote, maana hii posti bwana imepostiwa masaa 17 iliyopita na sasa hivi na zaidi ya like 200,000, comment zaidi ya 8,000. Bwana, hii inaonyesha jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanaipenda hii kapo na mpaka sasa hivi bado wanaipenda, kwani ni moja kati ya kapo ambazo zimekuwa na mvuto mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, comment ambayo nilikuwa nataka nizungumze ni comment ya Harmonize Konde Boy, maana na yeye pia ni miongoni mwa wadau ambao wamekuja kucomment katika page ya KAJALA baada ya KAJALA kuposti hicho nilichokuambia amekiposti. Ni kwamba hapa Harmonize bwana, comment yake imeenda viral kweli kweli, maana yeye ameandika kwa herufi kubwa wife, yani mkewe. And then akaendelea akamtag hapo KAJALA Frida, kisha akaweka hapo makopa mawili, emoji hizo za makopa mawili, akasema kwamba bwana, wewe ni zaidi ya zawadi, wewe ni zawadi ya Mungu kwenye maisha yangu. Harmonize huyo ameanza kwa maneno hayo.
That. Maybe together.
Yani Harmonize ameanza kwa kuandika kwamba wife KAJALA, makopa kama yote, then akasema kwamba wewe ni zaidi ya yani wewe ni zawadi kwenye maisha yangu. Umeona bwana, wewe ni zawadi ya Mungu kwenye maisha yangu. Harmonize ameandika hivyo kwamba amemuita KAJALA waifu, alafu kisha akasema kwamba wewe ni zawadi ya Mungu kwenye maisha yangu. Akaendelea kusema kwamba bwana, kila siku ninayotumia na wewe inanifundisha maana halisi ya upendo.
I want you to
Sio upendo tu, pia vile vile heshima pamoja na amani. Then akaendelea kusema kwamba nitakuchagua leo, kesho na milele, mwanamke wa maisha yangu. Akakapo emoji ya kopa na pete, alafu akaandika hashtag HK forever. Bwana, hayo ni maneno adhimu kabisa ambayo yameandikwa na Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuona posti ya KAJALA akaenda kucomment pale chini. Lakini ukiachana na hiyo, page mbalimbali pia bwana hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo la maneno mazito ambayo Harmonize ameyatoa kwenda kwa KAJALA. Na of course hapa tuko na baadhi ya page the way ambavyo zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ambayo Harmonize ameifanya.
Feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Hapa bwana kuna wadau, kuna page hapa imeandika kwamba kiukweli nilivyoziona hizi picha hata mimi nimelia. Mwingine huyu hapa amekuja hapa akaandika kwamba huyu ameandika kwamba wanakomentiana kwani wamefunga ndoa tayari, ameuliza hivyo huyu mdau ambaye ameposti hizo picha pia. Alafu akasema kwamba yani hii kapo sasa hivi hauwezi kuwashauri, ole wao waachane, ole wao waachane, mkiposti watununie. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo.
This is the moment I've been dreaming of my whole
Peji nyingine hii hapa imekuja imeripoti, ameandika kwamba ujumbe wa msanii wa mziki Harmonize baada ya KAJALA kushare picha inayowaonyesha wakiwa pamoja. Kisha akamalizia kusema kwamba una lipi la kusema kwenye kapo hii.
Of myself. Running forever.
So huo ndo mjadala ambao umeenda viral huko mtandaoni kwa sasa hivi. Ni moja kati ya topic ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana. Ukipita katika page mbalimbali huko mtandaoni, basi obviously lazima utakutana na hizo story ambazo zinahusiana na hizi picha ambazo KAJALA ameziposti. Ukiwa kama mdau bwana, nawe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.